Jina la Bwana libarikiwe. Nina salimu mkutano wote katika jina la Yesu Kristo.
I greet you all.
Bwana Yesu awabariki sana.
May God bless you.
Ninakuwa na moyo wa shukurani kwa ajili ya neema kubwa na upendo wa Mungu
I am very grateful.
kwa kunipa nafasi hii. Bwana Yesu awabariki sana.
I also thank the pastors for giving me this opportunity.
Ni kweli tumeyasikia mengi,
Indeed, we have heard a lot.
tumeimba.
We have sang.
Ni muda ambao tunatamani kuyasikia maneno ya Mungu sasa,
This is a time we want to hear the word of God.
na nitakuwa mfupi sana.
I will be very short.
Amena.
Amen.
Kweli ninashukuru kumwona dada yetu yuko katikati yetu jioni ya leo. Dada, Bwana Yesu akubariki sana.
I am so happy to see our sister here.
Tuna moyo wa shukurani sana kukuona mahali hapa jioni ya leo.
We are very grateful to see you here today.
Amena. Pia dada yetu Nyota naye alikwisha potea muda mrefu. Dada, tunashukuru sana kabisa. Bwana Yesu akubariki.
We're also happy to see our sister also here with us.
Amena. Basi najua tumekwisha kukaribisha mkutano, lakini ningelikusihi tu mahali ulipo usimame tuweze kumkaribisha Bwana wa mabwana katikati yetu jioni ya leo,
I know we have already welcomed the congregation, but if I will bother you to stand up so we could welcome the King of Kings this evening,
maana ninaamini ya kwamba yuko pamoja nasi.
because I believe he's with us.
Tunakuwa zaidi ya watu wawili ama watatu hapa.
We are more than 3 or 4 people here.
Ondoa woga, ondoa mashaka,
Do not be afraid or scared,
maana tunaamini maneno yake, kama vile yeye mwenyewe anavyosema ya kwamba tunapokusanyika watu wawili ama watatu kwa ajili ya jina lake,
because we believe in his words. Like himself, he says, when we gather 2 or 3 through his name, he is also with us.
naye yuko pamoja nasi. Hebu tupige tu vigelegele tukishangilia presence ya Bwana wa mabwana katikati yetu jioni ya leo.
Let's celebrate the Lord.
Piga vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele kwa Bwana, vigelegele, vigelegele. Ni yeye peke yake ambaye anayestahili. Sifa zote ni zake milele na hata milele. Amina. Hebu tuende kukaa. Ninampenda sana huyu baba, maana ni yeye anajua kufariji
I love this man because he is the one who knows how to give you hope, the hearts that are discomforted.
mioyo ambayo iliyovunjika. Ni yeye anajua kuyapanguza machozi
He is the one who knows how to wipe our tears
ya wale wote wanaolia.
for all those who cry.
Ni yeye peke yake ambaye kuna uwezo ya kuweza kukupumuzisha na ule mzigo ambao unaokulemea.
It is him himself that has the authority to give you rest with the burden that burdens you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka mwimbaji akaimba,
I remember a singer saying,
mzigo mzito ninaubeba, mzigo mzito ninaubeba, nani mwenzangu anisaidie, nani mwenzangu anisaidie, anichukulie.
a heavy carriage I'm carrying. A heavy carriage I'm carrying on my back. Who can help me? Who can help me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Eti hata watoto wangu hawana mamlaka.
Even my kids cannot help me carry my burden.
Oh. Hata mke wako hana mamlaka.
Even your wife doesn't have the power to help you.
Hata ndugu yako hana mamlaka.
Even your loved ones, the power
Zile nguvu za kuweza kuyachukua mizigo ambayo uko nayo
that is able to carry all the burdens you have,
hana mamlaka. Lakini kuna yule aliyekufa msalabani, yule aliyesema wazi ya kwamba yote yamekwisha.
there aren't any. But there's one, the one who died on the cross, the one who said, everything is finished.
Inamaanisha ya kwamba alichukua mambo yako yote.
It means he took everything.
Ni wajibu wako wewe kumrudilia Mungu.
It is now for you to turn back to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Mwimbaji
The singer,
walipokuwa wanaimba,
when they were singing the song,
ni neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu.
this is the word that God has placed within my heart.
Aliyeimbisha nyimbo
The person who sang or led the song, the worship songs,
za maabudu alisema nini?
what did they say?
Bwana, sema neno moja tu.
God, say one word.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unataka Bwana aseme neno moja na wewe jioni ya leo?
You want God to say one word with you today.
Utafurahia neno ambalo Bwana anatamani kuzungumza na wewe jioni ya leo?
Will you rejoice in the word that God wants to speak to you today?
Je, uko tayari kupokea hili neno?
Are you ready to receive the word from God today?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Je, moyo wako
Is your heart,
uko tayari kupokea hili neno ambalo Bwana anatamani kuzungumza na wewe?
is it ready to receive this word that God wants to speak to you today?
Wewe mwenyewe
By yourself,
unamwambia Bwana ya kwamba sema neno moja nami.
you tell God to say one word to you.
Haleluya. Na jioni ya leo Bwana na neno juu yako.
And this evening, God has a word for you.
Amena.
Amen.
Hili neno ambalo Bwana ameweka ndani yangu
The word God has placed within my heart
kupitia mwimbaji
through the singer.
limepatikana katika Maombolezo 3:40. Ni pale ndipo neno letu liko ambalo Mungu anapenda azungumuze na kanisa jioni ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakwambia nitakuwa mfupi, maana ni ujumbe kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Ni neno ambalo Bwana anatuma kwa kanisa jioni ya leo, kwako pamoja na mimi.
This is the word that God is sending to churches, to all of us today.
Aliye tayari atusaidie asimame asome hili neno. Maombolezo ya Yeremia. Sasa tusomee Maombolezo 3 na mstari wake wa 40. Ile tu ndio ujumbe wetu ambao tumepewa na Mungu jioni ya leo. Sikiliza ujumbe wako. Umesema unahitaji Mungu aseme neno moja na wewe.
You said you want God to say one word,
Na Bwana leo anaamua aseme na wewe neno hili.
and God has allowed to say one word to you today.
Twende pole pole. Bwana anasema na wewe jioni ya leo.
God is speaking to you this evening.
Eti uichunguze njia yako
Test your ways and examine them.
na kisha ujaribu zile njia zako
And then examine your ways.
ili upate kumrudilia Bwana tena.
And then turn back to God.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The scripture says, let us test and examine our ways and return to the Lord.
Haleluya.
Let us lift up our hearts as well as our hands to God in heaven. Amen.
Wewe mwimbaji ambaye uko hapa,
Every singer that is here today,
Bwana anasema na wewe jioni ya leo,
God is speaking to you this evening
eti uchunguze njia zako.
that you have to test your ways.
Utakapochunguza njia zako,
When you have tested your ways,
umurudilie tena Bwana jioni ya leo.
turn back to God.
Haleluya. Yaani neno letu ni kumurudilia Mungu.
Our word is to return back to God.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana anatamani mimi na wewe tumrudilie katika roho na kweli.
God wants you and I to turn back to him through the heart and in truth.
Amen.
Amen.
Ni kweli Umeenda mbali
It is true you have gone far away from God in all the ways you have.
katika njia zako. Ni kweli umeenda mbali katika mawazo yako.
Indeed, you have gone far in all your thinking and your thoughts.
Ni kweli umeenda mbali kufuatana na shida ambayo imesimama mbele yako.
Indeed, you have gone far according to the problems that are in front of you.
Pamoja na haya, Bwana anasema tumurudilie.
With all of this, God is saying, let us all turn back to Him.
Haleluya. Inawezekana
It might be
uliweza kumhuzunisha Mungu
you made God upset
katika njia zako, kwa sababu kama Bwana anaamua ili neno lianguke kwetu jioni ya leo,
in your ways. If God has allowed this word to drop among us today,
ni kwa sababu ni yeye anayechunguza siri ya ndani ya moyo wa mwanadamu.
because He is the one who knows all the secrets within our hearts.
Anatujua na kutuelewa wazi, sote tuko hapa.
He knows us and understands everyone here.
Na ndio kwa maana anatamani mimi na wewe turudie.
And that is why wants you and I to turn back.
Haleluya. Inawezekana umeitwa kwa kazi ya Mungu, lakini ile kazi umeikimbia.
It might be you have been called by the work of God, but the work that you have been called for, you have run away from it.
Bwana anasema uangalie zile njia zenye unaziendea, hazitokani na mapenzi ya Mungu.
God is saying, look at all the ways you have that do not align with the love of God.
Kwa hiyo rudia haraka, maana katika njia hiyo kuna hatari na kusubiri huko mbele.
Turn back fast, because the ways you're going, there is big trouble in front of you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Rudia haraka,
Turn back fast.
umekwisha kwenda mbali.
You have gone too far from God.
Na wakati unapokuwa mbali na upendo wa Mungu, unakuwa expose mkila danger yoyote ile, mkila hatari yote ile ambayo iko mbele yako.
And when you are far away from the love of God, you are being exposed. You are being exposed to all the types of danger out there.
Lakini tutakapomrudilia Mungu, ni pale tutatembea tena pamoja na Mungu.
But when we turn back to Christ, that is when we can walk again next to God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumrudilie Mungu.
Let us turn back to God.
Bwana anatamani tumurudilie jioni ya leo.
God wants us to turn back to Him this evening.
Leo ni jioni nzuri
This is a good evening
ambao ni ya kumrudilia Mungu.
that is for us to turn back to God.
Sijui Mungu anakudai nini.
I don't know what God wants from you.
Ndio kwa maana nakwambia urudie.
That's why He's telling you to turn back.
Inamaanisha ya kwamba ameshaona mahali ambapo nafikia,
It means He has already seen where you are going,
mahali ambapo nasimamia.
where you are currently standing.
Ni pale anasema, mwanangu, rudi upesi.
And that's why He's saying, my child, turn back quickly.
Rudi upesi kwa Baba.
Turn back quickly to the Father.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Mwana mpotevu
A lost child,
alipojitambua ya kwamba kweli amekwisha kupotea,
when he found himself, known that he has been lost
amekwisha kuwa mbali na baba yake,
and he has been too far with his father,
alikumbuka
he remembered
akasema, hapana, siwezi kuendelea kubakia hivi.
and he said, no, I will not continue like this.
Unajua kuna mambo mengine ambayo yako yanatupata kwa sababu tumekuwa mbali na Mungu.
There's some things that we face because we're far away from the love of God.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Huyu mwana mpotevu
This lost child,
alianza kula na nguruwe kwa sababu alikuwisha kuwa mbali na baba yake.
he started to eat with pigs. He started to eat with pigs because he was far away from his father.
Huyu mwana mpotevu alipata shida nyingi sana, alipata mateso mengi sana, kwa sababu alikuwa amekwisha kuwa mbali na baba yake.
This lost child, he faced a lot of problems and challenges. He faced a lot of troubles because he went too far from his father.
Lakini alipata neema ya kujitambua ya kwamba baba yupo.
But he was given the grace to remember that he has a father.
Haleluya. Baba yupo.
His father.
Ni lazima nirudi kwa baba yangu.
My father is indeed here, and it needs me to go back.
Niko na kushuhudia wazi, kuna mambo mengi ambayo tuko tunayapitia
I am telling you openly, there's a lot of things we are going through and facing.
ni kwa sababu tumekuwa mbali na baba.
It is because we have gone too far from our Father.
Ndio kwa maana ujumbe wa leo Bwana anasema kanisa, Tumurudilie Bwana.
And that's what the message, And that's why the message is, church, let's turn back to God.
Muda wowote tunapokuwa mbali na Mungu,
Anytime when we are far away from God,
mishale yote ya adui ni lazima itatupata.
every arm of the devil will have to face us.
Muda wowote tunapokuwa mbali na Mungu,
When we're far away from God,
ni lazima kila jaribu litatugusa.
every testament will touch us.
Muda wowote tunapokuwa mbali na Mungu,
Anytime we're far away from God,
tujue ya kwamba milango, milango, milango ya adui imefunguka kwetu.
we should know that all the doors of our enemies are opened to us.
Kama adui anajipiga kifua leo,
If the enemy is beating their chest up today,
ni kwa sababu sisi ndio tunampatia nafasi.
it's because we are the ones giving them the door.
Hatutaki kumsogelea Mungu vilivyo.
They wouldn't have had the chance to come close to us.
Mungu aturumie sana.
May God forgive us.
Hapana kung'ang'ania huduma,
Do not stick to the role you have, because the role that you have will not help you with anything.
maana huduma haitakusaidia kitu. Murudilie Mungu.
Turn back to Christ.
Murudilie Mungu.
Turn back to Christ.
Hawa ambao Yesu iko nazungumuza hapa wako wanaimba, wanaabudu, lakini anasema ya kwamba wanaabudu kwa midomo tu, lakini roho zao ziko mbali na mimi Mungu.
All the people here, they're the ones who are singing. These people praise and worship. They are worshiping only on their lips, but their hearts are not truly to the Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza kufika hapa, tutaimba, tutarukaruka, tutacheza cheza, na kumbi mbingu, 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 mbingu ina hasira juu yetu.
We might come here, we will sing, we will jump, we will dance, but the heavens
Mungu aturumie sana.
are filled with anger with us.
Mbingu inakuwa na kilio kikubwa juu yetu, maana wako wanaangalia mahali ambapo tunaelekea.
The heavens are crying because they're looking at where we are going.
Tuko kama vile vipofu, shimo iko mbele yetu, lakini hatuna macho ya kuona.
We are like blind. There's a big hole in front of us, but we don't have the eyes to see what's in front of us.
Ndio kwa maana Bwana anasema na wewe jioni ya leo, eti rudi kwa Baba, maana kwa Baba kuna uzima, kwa Baba kuna makao, kwa Baba kuna ulinzi, kwa Baba kuna uponyaji.
And that's why God is telling you this evening, turn back to God. Because to God there is health. There is a place for eternal life. There is protection. To God there's healing.
Mwambie mwenzako jioni ya leo ni jioni yetu ya kumrudilia Mungu.
Tell your neighbor, this evening is our evening to turn back to Christ.
Ni jioni yetu ya kumrudilia Mungu.
This is the evening for us to turn back to Christ.
Murudilie Mungu.
Turn back to Christ.
Inawezekana pale kwenye Mungu alikuwa anakuona, hakuoni tena pale.
It might be possible where God used to see you, He's not seeing you there anymore.
Unajua mtoto wa Mungu,
You know, a child of God,
katika hatua za kiroho kunakuwa mangazi.
in the steps of the Holy Spirit or the Spirit, there are stairs.
Amena. Kunakuwa mangazi katika hatua za kiroho,
In the spirit world, there are stairs.
na Mungu anakuwa anaangalia.
And God always looks.
Na wakati ambapo Mungu anapotuona pale kwenye tulikuwa, Mungu anaona ya kwamba hatuko tena pale.
And when God sees us, where we once were, when God sees we're not there anymore,
Bwana Yesu atuhurumie sana.
may God forgive us.
Hatuko tena pale kwa sababu ya shughuli za dunia.
When we're not there anymore, because of the works of this world,
Mungu atuhurumie sana.
may God forgive us.
Mahali ambapo Mungu alikuwa anatarajia kwako,
The place where God wanted for you to be,
ama kile ambacho Mungu alikuwa anatarajia kwako, Mungu hakioni tena.
or something that God wanted for you, God is not seeing it anymore.
Mambo ya dunia yanaturudisha nyuma.
The things of this world, they're bringing us back.
Tunarudia nyuma mpaka kuziru.
We are going backwards till we reach the 0 point.
Ndio kwa maana adui anashimbika mizizi yake.
And that's why the enemy, they're standing strong and fast.
Mungu aturumie sana.
May God forgive us.
Lakini jioni ya leo kuna neema tena ya kusimama pamoja na Bwana.
But this evening, there is a new grace for you to stand with God again.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna neema tena ya kusimama pamoja na Bwana.
There is the grace to stand with God again.
Njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa rohoni, damu iliyomwagika itakuosha kabisa.
Itakuosha kabisa.
Njoo kwa Yesu Mwokozi,
Mwokozi, naye atakuokoa.
naye atakuokoa. Kanisa la Bwana,
Ulimwenguni ni dhiki,
mimi sijue ni wapi ambapo umeachana na Mungu.
kwake ni
Sijue ni kitu gani kinakurudisha nyuma.
kukawa dhambini,
Sijui
ila uzima wa
kwa nini Bwana anakusudia neno hili kwangu na kwako jioni ya leo.
uje upesi kwa Yesu ili upate
Huu ni muda wa kumrudilia Mungu katika huduma yako,
Pate amani.
amani.
katika kazi zako zote, katika maisha yako.
Njoo kwa Yesu Mwokozi,
Na si kanisa lote tusimame.
naye atakuokoa
Naye
Kila umoja wetu anajijua.
ulimwenguni riziki
Mahali ambapo Mungu iko na tamani ya kuone, haiko ndio kwenye iko na kuona tena.
kwake ni radhi
zapita upesi, hazitarudi
Mahali ambapo Mungu anataka atuone, haiko ndio mahali ambapo tupo.
kabisa,
kabisa, bado kidogo na tena
bado kidogo na tena
Angalia madhaifu yanatoka wapi katika huduma yako.
utapelekwa
utapelekwa
Ni haya ambayo yanakuzuia, yanakurudisha nyuma.
kwa Yesu Mwokozi,
Mahali ambapo Mungu alikuwa anakuangalilia, haiko ndio tena kwenye huko.
naye atakuokoa ulimwenguni
Oh, Bwana anatamani tumrudilie tena jioni ya leo. Oh, tumrudilie Bwana jioni ya leo. Hiyo neema ipo tena.
kwake ni raha
Kuna neema kwangu na kwako. Hii neema iko ya kumrudilia tena Mungu. Neema iko ya kumrudilia na kuanza tena upya pamoja na
bibi harusi mbinguni,
Haleluya. Yesu.
na tutaimba milele sifa za mwana kondoo.
Yesu mwana. Yesu mwana wa Mungu.
Oh, kwa Yesu Mwokozi
Haleluya. Haleluya.
Bali ya mambo ya
Tumeenda mbali sana katika shughuli za maisha.
aeriro
Tumeenda mbali sana. Tunasahau mahali ambapo Mungu anatuhitaji. Oh, haleluya.
kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni riziki
Yesu mwana wa Mungu. Kuna nafasi Mungu iko na kuhitaji. Kuna nafasi Mungu alikuwa anakuangalia, lakini Mungu akuone tena.
kwake ni radhi. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni riziki kwake ni radhi.
Inua sauti yako mbele za Mungu.
Lift your voice to God.
Mwambie Baba nimerudi.
Tell God I am turning back.
Mwambie Baba nimerudi kwako tena.
Tell God I've turned back to you.
Ni kweli nimeenda mbali katika shughuli zangu za maisha,
Indeed, I have gone far in all the works I do in my life,
Sauti yako imeanguka.
nikasahau ya kwamba kuna nafasi ambayo unanihitaji nionekane.
and to forget that there's a place that you still need me.
Tunarudi
Oh Bwana wangu,
Oh my God.
kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, tunarudi kwa jina la Yesu,
mwambie Bwana unarudi.
Tell God you're turning back.
kwa jina la Yesu Kristo,
Mwambie Bwana unarudi jioni ya leo.
Tell God you're turning back this evening.
kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana unarudi.
Jehova,
Tell God you're turning back this evening.
tunarudi kwako jioni ya leo, tunarudi kwako Yesu, katika jina la Yesu.
Umeenda mbali sana.
Mambo ya dunia Yesu yametubeba mbali na wewe.
Umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana.
Shida za dunia zimetubeba mbali na wewe Yesu.
Lakini Bwana anasema na kanisa jioni ya leo, tumurudilie Bwana.
Tamaa za dunia zimetubeba mbali na wewe Jehova. Jioni ya leo tunakurudilia kwa jina la Yesu Kristo.
Tumurudilie Bwana ili Bwana afanye kazi pamoja.
Wengine wameenda mbali na wewe Yesu kupitia kazi za mikono.
Yesu Bwana
Wengine wameenda mbali na wewe kupitia yale ambayo yanakumbana nao katika maisha. Wengine wameenda mbali na wewe Yesu kupitia Yesu nyumba zao. Yesu, jioni ya leo tunarudi kwako. Kwako ndo kuna msaada Jehova. Chukua mizigo zetu tusirudi nazo nyumbani jioni ya leo Yesu.
Yesu.
Oh Yesu Kristo.
Nilikwenda mbali sana,
Kafuata njia mbaya
kafuata njia mbaya, nikamusa
au Yesu
anayenipenda
anayenipenda sana, nina raha
ni raha na furaha.
Yesu alinitafuta
Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Nina raha na furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Nina raha na furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote.
wake Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Asante Yesu,
tunakushukuru, tunasema asante kwa kusema na makutano jioni ya leo.
kwa jina la Yesu. Asante Yesu,
Ujumbe kwamba tukurudi tena mkutano wa baba na wa mama, wa vijana wetu, wavulana na wasichana na watoto wetu.
asante, asante Yesu, asante Yesu. Tunakurudi Yesu,
Tumeanguka machoni pako, ambapo tumeenda mbali, tumekwenda mbali, na sasa tumesikia sauti yako,
tunakurudilia Yesu. Asante Yesu. Oh Yesu, tunarudi kwako Yesu,
tumerejea kwako tena kama mwana mpotevu.
tunarudi Yesu. Oh Yesu,
Oh Mungu wetu, twaja, tumeanguka kwa msalaba, Makutano yote tukikiri kwa midomo yetu kwamba tumekwenda mbali na mapenzi yako.
Yesu twaye.
Baba, utusamehe. Asante Bwana wa rehema, unayeita njoni, njoni tusemezane wanangu, hata dhambi zenyu zingelikuwa nyekundu kama damu, tazifanya nyeupe kama theluji.
Kweli Yesu.
Asante kwa sauti yako, asante kwa upendo wako.
Yesu Kristo.
Hivyo usamehe huyu baba, usamehe huyu mama, usamehe vijana, usamehe watoto wetu. Neema yako, damu yako itufunike. Baba, ufute majina yetu katika kitabu cha hukumu, uandike upya katika kitabu cha uzima. Asante kwa neema hiyo, asante kwa kutuandika upya, asante kwa kutuvika tena mavazi safi na pete na kutukubali ili mbingu zifanye sherehe pamoja nasi mchana na jioni ya leo.
Asante. Asante. Asante.
Tunakushukuru kwa neema hiyo.
Asante.
Acha damu yako kutufunika, damu yako kufunika hekalu hili.
Yesu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mungu atusamehe.
Baki tunasimama, baki katika hali ya kusimama. Bakia katika hali ya kusimama.
Oh.
Naomba msomaji endelea kusoma ili neno ile 20, Luka 15 na mstari wake wa 20. Luka mtakatifu 15 mstari wake wa 20. Somea hapo.
Tunasoma Luka Mtakatifu 15:20. Biblia inasema hivi:
Akaondoka.
akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa ngali mbali,
Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba wakati alipojitambua ya kwamba amekuwa mbali na baba yake, ilibidi akamate hatua, akaondoka kwenda kwa baba yake. Jina la Bwana libarikiwe.
baba yake.
Hiyo hatua ambayo umefanya ya kusimama ni hatua ya kuondoka kwenda kwa baba.
Amen, amen. Amen, amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Amina, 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 amina,
Yesu. Amen. Yesu mfalme, uko Baba
Yesu Bwana,
amina,
mwema kweli.
sifa kwako Yesu.
amina.
Amen, amen. Amen.
Ndio, endelea.
Baba yake alimwona akamwonea huruma.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana.
Haleluya.
Yesu.
Na baba alipomuona na kuja, baba alimsogelea kwa upendo, kwa furaha. Hakuangalia mavazi ambayo kijana alikuwa anavaa, lakini aliangalia moyo, aliangalia moyo na hatua ambayo kijana alifanya. Bwana naona hatua ambayo umeifanya jioni ya leo.
Amen, amen.
Bwana naangalia kilicho ndani ya moyo wako kwa hatua ambayo umefanya. Bwana naamua kukukumbatia tena jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya,
Amen, amen.
haleluya, oh haleluya. Endelea na usomi.
Tunasoma 21.
Yesu,
Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
haleluya.
Bwana, natamani utamke neno hili, urudilie lile neno,
Amen, amen. Yule mwana akamwambia,
tamka hili neno pamoja na msomaji.
Baba, nimekosa
Baba, nimekosa
juu ya mbingu na mbele yako,
juu ya mbingu na mbele zako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Yesu, Yesu, Yesu.
Endelea.
Lakini baba aliwaambia watumishi wake,
Lakini Baba kwa upendo wake mkubwa,
lileteni upesi vazi lililo bora.
oh, haleluya.
Amen, amen.
Baba akasema ya kwamba hebu tafuteni vazi lililo bora ili niweze kumuvika mwanangu,
Lililo bora, mukamuvike.
ili vazi la aibu ambao alikuwa navaa liondolewe kwake. Oh, nakutangazia jioni ya leo, hilo vazi la aibu linaondolewa kwako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Haleluya.
Yeah.
Hilo vazi la magonjwa ambao maadui wamekuvalisha limeondolewa kwako jioni ya leo. Haleluya.
Amen, amen.
Hilo vazi la aibu limeondolewa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Endelea.
Mutieni pete kidoleni
Haleluya.
na viato miguuni.
Haleluya.
Tuvalishe Mungu wetu.
Pokea viato vya Mungu kwa ajili ya Injili.
Amen, amen. Amen.
Pokea viato vya Mungu.
Amen, amen.
Pokea pete ya dhahabu ya Mungu jioni ya leo, ambayo itakufungulia milango yote mahali popote utakapoingia.
Amen. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Iwe ushuhuda kwako jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen. Mleteni ndama yule aliyenona, mukamuchinje, nasi tule na furaha.
Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, baraka zimiminwe kwako jioni ya leo.
Amen, amen, amen.
Wewe ambao unayemrudia Bwana jioni ya leo, Bwana ifungue milango ya baraka kwako jioni ya leo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen. Amen. Amen, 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 amen.
Pale ambapo adui alikuwa anashikilia, oh, na declare fire kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, ipate kuchoma kamba zote za ibilisi na kukuweka huru.
Amen, amen.
Baraka zako uanze kuziishi na kuzitembelea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Kwa kuwa huyu alikuwa amekufa,
Oh, ndio, ni kweli, ni kweli.
naye amefufuka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tulikuwa mbali na upendo wa Mungu, tulikuwa mbali na upendo wa Mungu, lakini kwa sababu tumerudi kwa Baba, Baba ametufufua tena, ametufufua tena.
Amen. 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 Amen.
Jioni ya leo, pokea neema ya ufufuko katika huduma yako, katika maisha yako, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen.
Vyote vyenye haviwezekane jioni ya leo vianze kuwezekana sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amina,
Amen.
amina. Hebu shangilia, shangilia, shangilia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Sifa kwa Bwana. Amina. Amina. Tunaketi.
Lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja.
Kwa neno lako ambalo limeshuka, chakula cha mbingu, acha neno hili Bwana ili kuweza kuzaa matunda ndani yetu. Acha tukurudilie tena wewe Bwana.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja.
Umeonyesha upendo kwetu, umeonyesha upendo wa dhati kwa mwanadamu. Hiyo ndiyo upendo wako kwa mwanadamu, Mungu wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Tunasema asante kwa neno lako, tunasema asante kwa maneno yako matakatifu.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja.
Tazama Bwana wetu na Mwokozi wetu amepungukiwa, amepungukiwa, umuzidishie tena lile ambalo atatulisha katika siku ambazo zinakuja. Mikononi mwako tumemweka, umfunike kwa damu yako, umuvike nguvu za kiroho, ili siku nyingine mbingu akapate neno lako ambalo atakalolitoa kwenye mkutano.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja.
Hivyo mbingu tunaomba Bwana, acha maneno haya ikawe kumbukumbu katika safari ya kwenda mbingu.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja.
Hivyo Yesu, tunaomba utakavyotutendea kwa uwezo wa nguvu za damu ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Wagonjwa wanasimama. Wagonjwa wanasimama.
Yes.
Lina nguvu
Nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja.
Neno. Wagonjwa wafike, wagonjwa wafike.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema
Lina nguvu nyingi msaada, sema neno moja.
neno lako.
neno lako lina nguvu
Lina nguvu nyingi,
Ikiwa umemwacha mgonjwa nyumbani, sogea kusimame kwa niaba yake.
tena, msaada tosha, sema neno moja.
sema neno moja.
Neema ya Bwana iko na mgusa mahali alipo jioni.
Neno lako, neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha,
Neno lako lina nguvu nyingi,
Sema neno moja tu.
oh, neno lako,
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja tu.
Sema neno moja Bwana kwa ajili ya magonjwa haya. Sema neno moja Bwana kwa ajili ya shida hii.
Baba, neno lako,
Sema neno moja Bwana.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja
Sema neno moja Baba. Bwana, tunakataa magonjwa Bwana. Magonjwa haitakusifu. Magonjwa haitakusifu. Magonjwa
oh,
tu.
haitakuinua.
kweli neno lako,
Magonjwa haitakutangaza.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja tu.
Lakini Bwana, ni muda ambao magonjwa inapaswa kukiri ya kwamba wewe ni Bwana
Baba, neno lako lina nguvu nyingi,
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja tu.
oh, neno lako
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja tu.
Neno lako lina msaada. Neno. Naomba watumishi wasimame, watumishi simameni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako kwa muda huu Bwana, tunaleta taifa lako mbele zako
Simameni, zunguke wagonjwa.
Jina la Yesu.
ambao wamesikia neno lako na wamekuja mbele zako ili wapate msaada.
Oh Yesu Kristo, sema neno moja
Neno
Msaada wetu ni
Yesu,
lako Baba lina
kwako wewe uliyeumba mbingu na nchi. Tazama watoto wako ambao wanasumbuliwa na magonjwa wamekuja
sema neno moja Yesu, sema neno moja Yesu jioni ya leo,
uwezo wa jina la Yesu.
ili walete shida zao mbele zako.
kwa jina la Yesu Kristo.
Maana ni wewe tu
Magonjwa yote
Sema neno
ambaye unakuwa na
hayana
moja Yesu,
kuponya, ni wewe
nafasi ndani ya mwili wangu.
sema neno moja
tu ambao unakuwa na
Hekalu la
Yesu
suluhisho ya maisha
Roho Mtakatifu.
jioni ya leo,
yao.
Naharibu nguvu zote za magonjwa.
Bwana, acha uwaponye.
Tunakutumainia wewe Yesu.
Jina la Yesu.
Hakuna mwingine wa kugusa kama wewe Yesu.
Kwa uwezo wa jina la Yesu.
Ondoe kila shida,
Kwa uwezo wa jina la Yesu.
Hakuna mwingine anaweza ponya kama wewe Yesu.
shida na kila hatari
Kwa uwezo wa jina la Yesu.
Ndio maana tunakuita Yesu.
katika jina la Yesu
Sema neno moja Yesu,
Ninaharibu nguvu
aliye hai.
juu ya
zote za
Tembea Bwana,
maisha ya watoto wako Yesu.
magonjwa, hazina nafasi
Sema neno moja Jehova.
katika
uwezo wa jina la Yesu.
Oh Yesu
mmoja kwa jina lako Bwana, ninamleta mbele zako Bwana,
Huu mwili ni hekalu la Roho
waguse Yesu,
acha umuguse, acha
Bwana, tunakataa
waguse Yesu.
kupigania. Hapo kale
magonjwa toka
Kuna sehemu watu hawawezi
uliponya wagonjwa,
magonjwa toka wanadamu,
gusa, kuna sehemu vidonge
ulifufua wafu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
haviwezi gusa, kuna sehemu Yesu hata madokta
na hata leo Bwana
jina la Yesu.
hawawezi gusa Yesu.
unasema hakuna
Tunaharibu
Oh Yesu, sema neno
aliyemkimbilia
kazi zote za ulimwengu wa
moja,
mikono mitupu, na ndiyo maana
giza
sema neno moja
Bwana
katika jina la Yesu,
Yesu, sema
wako hawa
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
neno moja Yesu, sema neno moja Yesu. Oh Yesu,
Bwana wa neema,
jina lako ni Jehova Shalom,
kwa uwezo wa jina la Yesu,
neno lako lina nguvu Yesu, neno
jina lako ni Jehova
kwa uwezo wa jina la Yesu,
lako lina nguvu,
anayeponya.
kwa uwezo wa jina la Yesu,
neno lako lina nguvu,
Watoto
kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa
neno lako lina nguvu Jehova.
wa kiume
uwezo wa jina la Yesu.
Waguse Yesu
zao Bwana,
Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu,
kwa jina la Yesu.
haijalishi magonjwa
sio hekalu la magonjwa.
Wasirudi na mizigo kwao, wasirudi na mizigo manyumbani kwao,
Kwa jina la Yesu, magonjwa
unaona, unaona mioyo,
wasirudi jinsi walikuya.
kwa uwezo wa jina la
Yesu waguse,
unaona watoto wako,
Yesu, nguvu zote,
waguse Yesu
unajua madhaifu
mashambulizi yote ya wanadamu
kwa jina la Yesu,
nao, acha
haina nafasi, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu. Wasirudi na magonjwa, wasirudi na magonjwa, wasirudi na mifugo.
Tunakataa magonjwa yote kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Waguse Yesu, waguse Yesu
wakati wengine
Bwana mponyaji,
kwa jina la Yesu,
katika
gusa taifa hili Bwana.
kwa jina la Yesu.
wengine
Tunaharibu kazi zote za shetani katika jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Ninamkumbuka huyo akida alikuambia, sema neno moja tu, sema neno moja tu, aseme na mtumwa wangu
Kwa hiyo Bwana, tunawaombea
Bwana wa neema,
atapona.
tunawaombea uponyaji,
Bwana wa neema,
Kwako hakuna mipaka.
tunawaombea neema.
Bwana wa neema, ni wewe umesema wanyoshea wagonjwa mikono watapokea uponyaji.
Walio mbali na karibu, Yesu una uwezo wa kuwagusa Yesu, kwa jina la Yesu. Walio mbali na karibu waguse,
Ninakiri uponyaji
Bwana wasaidie
walio mbali na karibu waguse, walio mbali na karibu waguse, walio mbali na karibu waguse Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ndani ya mili yao.
Nguvu zote za magonjwa
Oh Yesu,
Tunawaombea Bwana,
hamuna nafasi.
tegemeo letu ni wewe Jehova.
Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la magonjwa.
Hatuna tegemeo lingine, hatuna mwingine.
Tunakataa magonjwa, tunakataa magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine wanaabudu vyengine, wengine wanategemea zingine, wengine wanategemea maji, wengine wanategemea
kwa ajili ya maisha yao.
Kazi zote za ibilisi
mafuta, wengine wanategemea
Na imani
zipate kushindwa kwa
makamba. Sisi
waponye Baba,
uwezo wa jina la Yesu
tunakutegemea wewe Yesu.
wapiganie
aliye hai,
Wewe ni chemchemi ya uzima
magharibi ya leo watoto wako
kwa uwezo wa jina la Yesu,
Yesu.
magharibi ya leo
Sema neno moja
kwa uwezo wa jina
waponye
jioni ya leo
la Yesu.
kwa jina la Yesu,
na watoto wako wataponya.
Bwana wa neema, Bwana wa
ulivyowaponya watu
Sema neno
neema,
na hata leo Bwana,
moja jioni ya leo Yesu, na
nimemwinua mke wake
tuna imani
watoto wako wataguswa.
katika mchana huu pamoja na maumivu
kwa kuponya watoto
Sema neno moja Yesu,
yote, pamoja na
jina la Yesu Kristo.
na watafunguka.
magonjwa, ninaharibu kazi zote za shetani,
Sema neno moja Yesu, sema
Tunawaombea
kazi zote za wachawi, kazi zote za warozi, kazi zote za waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu,
neno moja Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Betsaida
kwa jina la Yesu
Oh Yesu,
shike godoro na hivi
tunaharibu
oh Yesu,
Bwana, tunaombea
kazi zote za
sema neno
tena
ulimwengu wa giza.
moja,
watoto wako hawa,
Achia neema yako ya uponyaji, ponya taifa hili,
sema neno moja juu ya wagonjwa wote kwenye kanisa.
acha Bwana
ponya taifa hili,
Sema neno moja Yesu,
katika mili yao
maana wamesema wazi ya kwamba utawanyoshea mikono nao watapokea uponyaji kwa uwezo wa jina la Yesu.
kwa wale ambao walifika mahali hapa na wale ambao kufika mahali hapa. Yesu, wote useme neno moja Jehova,
Bwana wa neema,
warudishie afya
kwa jina la Yesu.
kumbuka wale ambao wako mahali hapa Bwana, tunawakabidhi kwako Yesu.
Kwako hakuna mipaka, kwako hakuna mipaka Yesu.
Acha mkono wako Bwana upate kuwagusa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, kuwatendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Asante asante Bwana, kwa jina la
Kazi zote za ulimwengu wa giza, kazi zote za wachawi na
Lako
Yesu.
warozi,
lina
Asante Bwana, maana utawaponya na
kazi zote za waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mashambulizi yote ya kila aina Bwana tunaifungia kazi.
kwa jina la Yesu Kristo, uwezo wa damu ya Yesu. Asante Bwana, maana utafanya kwa damu ya Yesu Kristo.
Acha amani yako idumu kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu.
lina nguvu nyingi tena, msaada tosha,
Tunakiri neema ya uponyaji, tunakiri neema ya uponyaji kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kumbuka mama wajawazito Bwana, tunawakabidhi katika mbingu.
neno lako
Ndiyo Bwana, wakumbuke Bwana,
Tunaomba mkono wako wa ulinzi na uchungaji Bwana uwe juu yao
nyingi tena,
tendea mema
Kristo, usiwapite wala
msaada tosha,
kwa jina la Yesu Kristo.
kuwapungukia. Nyosha mkono wako Bwana uonekane juu yao, uweze kuwatetea, uweze kuwapigania.
Asante Bwana, watetee wajawazito wajifungua wako,
lako
Kazi zote za shetani zisipate nafasi juu yao.
ondoe Bwana vizuizi vyote vinavyoweza kuwazuia,
tena,
Hewa za mavortema, hewa za
ondoa kila mashambulizi na kila kitu ambacho
msaada
mambone,
kimeweza kuwaingilia
tosha,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, oh, kwa damu ya Yesu,
Hewa za masezariene tunakemea, tunaharibu, tunachoma,
lako lina
kwa jina la
tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
pigania na kuwatetea kwa jina la Yesu.
Bwana wa neema, achilia neema ya ushindi Mame kwa ajili ya kanisa lako Bwana wa utukufu.
Amen.
Kumbuka wale wote ambao Bwana ambao wako hospitali na wale wakuonekana mahali hapa Bwana, tunaomba neema ya uponyaji itembee mahali walipo, wapate kupokea uponyaji kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja. Neno lako.
Amina. Amina.
Hallelujah. Oh yes.
Amina.
Asante.
Amina. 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 Bwana Yesu awabariki. Amen.
Amen. Amen.
Asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa mkono wake ambao ameshusha kwetu katika jioni ya leo. Jina lake liinuliwe. Na muda huu tumefika kwenye ukomo na tutamkaribisha yule ambaye anahusika na matangazo ili kuweza kutangazia.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwenyu nyote ambao Mungu amewajalia kufika hemani mwa Mungu jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa neno la Mungu ambalo Mungu amesema nasi jioni ya leo. Basi tulishike na tulitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeabudu watu wasio wachache. Kwa ujumla watu wote tumeabudu watu 50, 50. Jina la Bwana libarikiwe. Tulitaka kukumbusha tu kwamba tutaendelea kuombea wenzetu ambao bado ni wagonjwa na tuendelee kuwakumbuka kwa maombi. Unapopata muda fika hapo waombee. Ndugu mwandishi pia ni mgonjwa, kama angelikuwa hapa leo, Baba Ibrahimu ni mgonjwa kabisa, Jumana hajaonekana hapa. Kwa hiyo mkumbuke kwa maombi ili Mungu amsaidie. Muendelee kumwombea Ange, endelea kuombea Mama Esperance, wote hao ni wagonjwa wako hapo. Na pia Mama Kalebu ni mdhaifu, ingawaje naona Mungu ameleta heri kabisa. Nimefika hapo nimeona kuna mabadiliko tu makubwa. Mungu ameleta heri. Kwanza nilikuwa nafikiri labda leo atakuwa hapa, lakini Mungu amemgusa kabisa, na baada ya kuwa amepitia operation hivi anakuwa salama. Tunamshukuru Mungu sana. Pia Mama Janet hajafika hapa. Kuna tufani la jaribu ambalo limesimama dhidi ya familia yake, ni kama limemchanganya kidogo, likasababisha hata asifike hapa leo. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa sababu wote nyumba yote wako hai. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Amen. Tulikuwa na Pasaka tariki 20 ya mwezi huu wa 4 uliopita, na Pentekoste tunahesabu kuanza ile tariki ya Pasaka, tunahesabu siku 50 ndio tunapata sikukuu ya mavuno, yaani siku ya Pentecost. Kwa hiyo mwishoni wa huu mwezi, kwa sababu itakuwa kama tariki 8 ya mwezi wa 6, itabidi kuanza matangazo, kuanza mafundisho ya Pentecoste na waimbaji kujiandaa kwa nyimbo hizo za Pentecoste. Basi kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya Pentecost. Tumepokea mengi kwa Pasaka, Pia Pentekoste tunahitaji mafundisho tujue Pentekoste ni nini. Kuna tangazo hapa la kuhusu waimbaji kuendelea kufanya mikaguo yao kwa kasi, kujipanga vizuri kwa sababu ya mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo inatakiwa kujipanga vizuri. Kujipanga hiko kutaonekana hapa hapa, si kwamba mpaka mwende New Hampshire, mpaka mwende Rhode Island, mpaka mwende Michigan, mpaka mwende Buffalo. Hapa ile kujipanga vizuri hapa ndiyo itaamurisha wazee kuangalia ni wapi wawatume kwa kazi. Pasipo kujipanga vizuri hapa na kutii utaratibu wenyu, halitahamuriwa hilo. Lakini hapa ndio tunataka tuone hapa basi, kisha safari zitaandaliwa. Tuna uwezo wa kutoka hapa tunaenda mpaka Canada, tunaenda fanya injili pale. Kuko makanisa wako pale wanatuhitaji kwa kasi. Tunatembeza ni masaa 4 tu, tunaenda Montreal, tunaenda Toronto, tunaenda kwa kazi ya injili. Ya wengi hao wote wako na green card, tunaenda tunafanya kazi pale. Kwa hiyo tafadhali mujiandae kwa kasi vizuri, ili tuende tufanye kazi kwa hizi dakika zenye zinasalia. Labda tunaweza pata suke yenye iliachwa na wenzetu. Ya basi tujiandae hivyo na kukumbuka kabisa kuheshimu muda wenyu wa mikaguo. Hiyo itatupa nguvu ya kuangalia namna gani ya kuenenda, kujiandaa masauti, kujiandaa maombi. Hakuna kazi ya Mungu bila maombi. Kwa hiyo mfanye hivyo na Mungu atawabariki sana. Mungu awabariki. Kwa hiyo ni hivyo tu, tunakomboa muda kujiandaa. Saa 5:30 unakuwa tayari, kwa sababu nimeona hata watu wengine ambao ni wa rangi nyingine wako wanatuambia huko kazini kwamba wanahitaji kuja hapa kututembelea. Niliona mkubwa wangu wa kazi amenisisitiza hivyo mara pili siku mbili kwamba anahitaji afike hapa aabudu na sisi. Kwa hiyo tafadhalini sana tuwe tunafika kwa muda. Kama utaambia mzungu saa 8 kamili tunaanza ibada, yeye atafika saa 8:25 atakuwa hapa. Asikifika hapa nakuta wewe umeota mpokea huko nje. Tuheshimu huyo muda. Tunaposema saa 8 na nusu, saa 8 na dakika 20 ama na dakika 20, sote tunakuwa hapa. Tunaanza kuimba nyimbo polepole, tuko tunasikiliza waimbaji, kisha tunaanza ibada. Tuko mumanyunyu ya nyimbo. Akitu siku yaanza, bageni wanaanza ingia nyuma yetu. Kwanza nilikuwa nafikiri labda atatokea hapa. Basi kwa hiyo tujipange vizuri. Hao wote Mungu yuko na waalika ili waje wamwabudu Mungu. Ni mara pili yote, tafadhali utatuona pale. Tafadhali, na mimi nishampa maadresi kila kitu, kila kitu. Wako wanakuja. Kwa hiyo tujitahidi, tujipange vizuri, na Mungu ataendelea kutukuza zaidi na zaidi siku baada ya siku. Bwana asifiwe sana. Mubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tumefika kwenye kipindi chetu kumwisho. Tutakuwa sisi wote wima na kisha mchungaji atatuombea maombi ya mwisho. Karibu mchungaji.
Heri mutu anayeamini Mungu Baba, Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mutu, heri mutu aifuata njia nzuri, njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe, Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, Haleluya, Yesu Kristo, Bwana wangu, Bwana nitakuona mbinguni. Pastor Bagalwa, karibu baba uombe maombi.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema na kwa upendo wako. Asante Mungu wetu, maana ulianza na sisi na tunakamilisha pamoja na wewe. Jina lako libarikiwe. Tunakushukuru kwa yote ambayo imetendeka katika mchana wa leo. Bwana Yesu, pewe sifa, heshima na utukufu vikurudie. Basi sisi watoto wako ni muda wa kurudi nyumbani. Bwana Yesu, tulinde, utuepushe na ajali, utuepushe na balaa, utuepushe na kila chochote kibaya, bali neema yako itusindikize tufike nyumbani salama. Tunakushukuru Mungu wetu, maana tutaonana tena katika juma ambalo limekuja, na tutalibariki jina lako na kuliheshimu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Amen. Amen.